When we say a theater tunamaanisha nini kwenye modern world? Tunapozungumzia arena tunazungumzia nini? Lakini arena kwa mfano imeshapigiwa debe sana. Hata wasanii wa muziki wanazungumzia arena, watu wa michezo. Arena ni indoor stadium ambayo inakuwa na multiple. Inaweza ikawa na performance stages, inaweza ikawa na some indoor sports zile kama basketball na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafanyia kazi, na kwa taarifa yenu tu ni kwamba hii kitu serikali imeichukua serious sana. Na imeichukua serious sana issue ya kuwa na indoor stadium ambayo ya kisasa. Nilikuwa jana naangalia kuna Staples Arena iko Los Angeles Marekani. Dude fulani amazing hivi, ma VIP stage na nini, mazagazaga kama hayo. Mimi siamini kwamba kwenye serikali hii ya vitu vikubwa tutashindwa. Lakini ipo hapo Kigali tu. Wengine washaenda Kigali wanasumbua kweli kweli walioenda Kigali. Mapicha mengi wamepiga mbele ya hiyo arena. Sasa ile Kigali ni 10,000. Inachukua watu 10,000. Mi bado nataka kuamini kwamba sisi tukapiga hata 15,000 20 hivi. Hatuwezi kushindwa. Sasa hili la arena kazi imeanza, tuombe Mungu tu tuone inavyokwenda. Kazi ya kudesign hiyo arena yenyewe imeanza. Na nilichoahidi jana na naahidi leo ni kwamba tutaileta pia huo mchoro kwa nyinyi wenyewe. Nyinyi ndo wadau. Sio tukaweka anyway, sio tukaweka vitu ambavyo haviwasaidii. Na baadhi ya vitu vya kwenye theater vinaweza vikawepo kwenye arena. Baadhi ya vitu mnazungumzia hapa, hizo some rooms special kwa ajili ya kuzibadilisha, kutengeneza mazingira fulani fulani kwa ajili ya location za movie, yaweza yakawekwa kwenye arena hiyo hiyo. Mnaweza mkatengeneza kitu ni multiple na kikasaidia bado kila genre ya sanaa. Kwa hiyo design work imeshaanza, tutaileta, mtatoa maoni, tukimaliza hapo serikali itajua cha kufanya.